Naam, ikiwa leo ni Juni 13 mwaka 2024, miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikisubiriwa kwa hamu ni bajeti kuu ya fedha kwa mwaka wa 2024 2025 katika bunge hapa mkoani Dodoma, na tumeshuhudia wizara mbalimbali zikiweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa upande wetu sisi wanamichezo au wapenda soka, kuelekea msimu mpya wa mashindano, Dkt. Mwigulu Nchemba amependekeza viwanja vyote viwe na VAR, na hii ni kuepusha matokeo, lakini pia kuepusha malalamishi kwa baadhi ya timu kuhisi kwamba zinaonewa kulinganisha na matokeo ambayo yamepatikana kwenye mchezo husika. Kwa hiyo amependekeza msamaha kwa mashine ya VAR pamoja na vifaa vyake vyote kuelekea msimu mpya wa mashindano. Nipo na Musa Mtewele hapa kuzungumza naye kuhusiana na hiki ambacho tumekishuhudia pale bungeni hii leo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha kwa mwaka 2024 2025. Tunaamini VAR kwa maamuzi ambayo yamekuwa yakifanyika, lakini mara kadhaa tunashuhudia kwenye michuano mikubwa especially michuano ya Champions League, tunaona mashine ya VAR ikiwa inatoa maamuzi ambayo si sahihi. Kwa marefari wetu nchini Tanzania, licha ya madhaifu yao kadhaa ambayo tumeyashuhudia yakitokea kwenye ligi ambazo wamekuwa wakisimamia, tunaamini au tunaona watakwenda kuifanyia haki, kuitendea haki VAR?
Kwanza VAR lazima watu waweze kujua maana ya VAR ni nini.
Yes.
VAR ni Video Assistance Referee, kwa maana vinatumika katika kumsaidia mwamuzi ama kusaidia timu ya waamuzi katika kuhakikisha kwamba zile sheria 17 zinafuatwa ama mchezo unaendeshwa kwa mujibu wa kanuni ambazo zinahitaji mchezo uwe una comply.
Referee, yes.
Sasa kwetu sisi kama Watanzania, well and good, tunafurahi kwamba budget imepita na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri wa fedha ameweza kupendekeza ama kuanikiza jambo la VAR kwa maana liweze kutumika kwenye viwanja vyote, na bahati nzuri ili arahisishe hayo mambo ameamua pia apunguze aondoe msamaha wa kodi, kwa maana aweke msamaha wa kodi kwenye hiyo mitambo ya VAR pamoja na mashine zake, vitu vyote ambavyo vinakuwa vinakuja kufanya ile VAR system iweze kukamilika.
Fedha, yes. Yes. Yes.
Kwa hilo ni la kwanza, tunampongeza na tunashukuru pasi kukosea heshima ya namna yoyote ile. Lakini kwangu mimi VAR ni mtambo ambao unaongozwa na watu.
Yes.
Hawa watu wanaokuja kuiongoza hiyo mitambo, wao wanakuwa na mtazamo gani? Kama bado wanaendelea kubaki na ule ule mtazamo wa matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye misimu kadhaa nyuma, basi bado tutaendelea kuishi kwenye ule ule mgongo ama kuishi kwenye lile ile tatizo ambalo tulikuwa nalo misimu nenda rudi. Kwa maana hiyo tunampongeza mheshimiwa. Sasa ni namna ambavyo watu ambao watakuwa nyuma ya ule mtambo wa VAR kuhakikisha kwamba wana operate vizuri kwa ajili ya kutenda haki. Kwa mfano na najaribu kuangalia timu ya waamuzi inakuwa na mtu mwingine ambao anawasaidia ama watu ambao wako nyuma, tafsiri yake kuna ajira ambazo zinaongezeka, sio? Kuna watu ambao watapandishwa madaraja kwa maana waamuzi kwenda kufikia levels za kwenda kuchezesha michuano ya ligi kuu, lakini pia tutapata watu ambao wataenda kuoperate kwenye hiyo mitambo. Kuna watu wa kulinda. Kwa kuna sehemu nyingi ambazo zitaguswa sana kwenye minajili ya kuanzishwa ama kufanya VAR aanze kufanya kazi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini vipi kuhusu miundombinu ya hivyo viwanja ambavyo tunataka tupeleke VAR? Itakuwa comfortable kutupa zile footage ambazo zitaweza kutuhakikishia kwamba hakutakuwa na controversy yoyote, kwa maana hakutakuwa na hali yoyote ya mganganyiko ama gagaziko kama viwanja viruhusu. Na tunapozungumzia viwanja sio tu pitch, tunazungumzia hata kwa maana sehemu ambayo utaweka hiyo mitambo itakuwa vizuri.
Yes.
Mazingira mengi kwenye kiwanja yatakuwa comfortable kwa ajili ya ku accommodate hiyo mitambo ya VAR. Nadhani bado sisi hatuna utayari huo wa kupokea VAR kwa ajili ya matumizi ya ligi kwa ujumla wake, kwangu mimi, kwa sababu hata watu ambao wanafanya makosa ndani ya zile dakika 90 wale waamuzi ndio hao hao ambao tutaenda kuwatumia nyuma ya hiyo mitambo.
Okay. Kwenye VAR.
Kwa nadhani ni jambo zuri ambalo serikali imeweza kulipendekeza, lakini ni jambo ambalo pia huenda likasababisha madhara makubwa sana kama watu watashindwa kuendana na kile ambacho kinahitaji. Huenda tukapata hasara kubwa zaidi pia, kwa sababu kama mitambo tutashindwa kuiaccommodate, tuandae pia mpango mzuri wa kwa maana umeme. Unajua moja kati ya kitu ambacho kinaweza kukaa na push ile mitambo ni umeme. Kama hakuna umeme, tafsiri yake kutakuwa kuna changamoto ya mitambo, huenda ikaungua. Hizi tatizo za hizi tabu za hapa na pale za umeme, lazima tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kuzitibu. Kwa kuna mambo mengi ambayo inabidi tuyafanye kabla ya kuziruhusu hizi VAR kuanza kufanya kazi.
Kuwepo kwa mitambo hii ya VAR katika nchi yetu ya Tanzania, huenda tukashuhudia bingwa mpya kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa kile ambacho amekizungumza Mheshimiwa Mwigulu Nchemba kwamba kuna timu ambazo zinakuwa zinapewa matokeo ambayo si sahihi. Kwa hiyo huenda mitambo hii ya VAR ikitumika ipasavyo, tunaweza tukashuhudia mabingwa wapya kila baada ya msimu mpya.
Bahati mbaya VAR yenyewe haiamui nani awe bingwa au nani asiwe bingwa. Ni namna ambavyo timu zitakuwa zimejiandaa kwa ajili ya msimu husika. Kwa VAR kwangu mimi nadhani itakuja ilete matatizo makubwa sana. Kwa mfano, sisi wa Afrika, sio tu Tanzania, sisi wa Afrika hatuna utayari wa matumizi ya VAR. Tulishuhudia mchezo wa Mamelodi dhidi ya Young Africa.
Young Africans, yes.
Tuliona tukio ambalo lilitokea. Yes, kuna mtu atakuja na hoja kwamba ilikuwa ni goal line technology haikuweza, haipo Afrika, ndio maana tulishindwa. Lakini VAR walikuwa wana room hiyo. Ukiachana hiyo
Mechi ya Ahli dhidi ya Simba.
Ahli dhidi ya Simba, kuna muda VAR wanasema ilikuwa haifanyi kazi. Sasa unajaribu kuangalia namna ambavyo msuli wa kiuwekezaji wa taifa kama Egypt na msuli ambao tuko nao sisi wa Tanzania, unaona ni vitu viwili tofauti. Sasa just imagine kule waliweza kufanya kitu cha namna ile, kwetu sisi tutaweza? Yaani sisi kwetu tutakuwa ni maradufu. Kwa hiyo nadhani makosa yatakuwa mengi zaidi kuliko ambavyo sasa hivi yapo. Yaani bora sasa hivi yapo, unajua mtalaumiana yataisha. Lakini kwa utataka tena ukafanya reference ya VAR, na VAR unajua watakuwa kwa kule ni waamuzi, sio? Hakuna mwamuzi ambaye yuko tayari kuona mwamuzi mwenzake anaonekana hana uwezo wa kutafsiri kanuni.
Lakini Musa Mtewele, nikukumbushe pia mafunzo ya kutumia mitambo ya VAR inafanyika hapa nchini Tanzania. Kwa namna moja ama nyingine pia inaweza ikaipunguza ama ikaondoa kabisa haya madhaifu ya waamuzi.
Unajua hata mwalimu anapokuwa darasani anafundisha ili wanafunzi waweze kuelewa. Sio wote wataweza kufaulu ile mitihani ambayo mwalimu anaweza kama ameitoa, sio? Kwa the same, hata wanaoenda kusoma haimaanishi kwamba kusoma kwao kutawafanya wao waje watupe usahihi wa matendo, usahihi wa matukio. Unajua football ni hisia.
Yes.
Sasa asilimia kubwa ya watu ambao tuko nao kwenye game yetu ya football wengi wana hisia na timu mbili, Simba na Yanga. Huo ni ukweli ambao haufichiki. Sasa kama watakuwa nyuma ya mitambo, mtu anaona kabisa kitu kinaenda kuiathiri timu yake, unadhani atakuwa tayari kumuita mwamuzi wakati njoo uangalie hapa kitu ambacho kimetokea? Itakuwa ni ngumu, sio?
Sio.
Kwa bahati mbaya sisi pia wa Afrika hisia na kazi tunashindwa kuvitenganisha. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inatugharimu sisi wa Tanzania na Waafrika.
Sawa, kwa uchache wake hicho ndicho ambacho kimejiri ama uchambuzi wa Musa Mtewele kuhusiana na uwepo wa mashine ya VAR kuelekea msimu mpya wa 2024 2025 kwenye mashindano mbalimbali hapa nchini Tanzania. Sambamba na hilo pia ni marekebisho ya baadhi ya viwanja ili viweze kukidhi haja ya kuwa na mitambo ya VAR.